Hili swala linachukua muda mrefu kwa sababu washtakiwa wengine ni foreigner, wako nje ya nchi.
Okay.
Kwa mfano driver alipokamatwa huyu Bwana Farid alidai kwamba wahusika ni wa South Africa.
Mm. Okay.
Hata aliyowatorosha anasema ni wa South Africa, aliwasindikiza mpaka Morogoro, maelezo yake hayo.
Okay.
Sasa ili ukakamate huko nje ya nchi ni ofisi ya Interpol,
Mm.
International Police, wao ndo wanaweza kucoordinate na nchi ambazo tunafanya kazi pamoja nao, South Africa ikiwemo, ili kuwatafuta wahusika.
Okay.
Kwa hiyo unajua likishagusa watu nje ya nchi kuna gharama za ufuatiliaji na nini, ndio maana inachukua muda.
Labda wasiwasi wa Mheshimiwa Rais umekuwa kwenye hawa ambao wako Tanzania na watu ambao tayari walishakamatwa, alitarajia pengine siku.
Majibu nimekupa, nakwambia liko kwa DPP. Kwa hiyo maelezo hayo siwezi tena kuyasemea.
Na vipi kuhusiana na ile gari? Bado alikuwa na shaka kwa nini ile gari majambazi watekaji walitelekeza gari pamoja na silaha.
Kumbuka hawa kama wanavyoelezwa na Twalibu ni foreigner, walikuwa wanatoroka baada ya kuona wakati wote tungewafikia,
Okay. Okay.
lakini kutelekeza zile silaha ndio maana wakataka kulichoma gari, ilikuwa ni kuharibu vielelezo.
Ni kuharibu vielelezo, lakini wasiwasi
Kuharibu vielelezo ambavyo Twalibu leo amekamatwa na wao uwezekano wa kukamatwa huku, ina maana silaha zile zingekuwepo zingeendelea kuwaunganisha na tukio la utekaji.
wa Mheshimiwa Rais labda ilikuwa ni kwa nini watelekeze silaha ambazo pengine zingewasaidia katika mapigano baadaye endapo wangekutana na nyinyi.
Inategemea silaha mbili dhidi ya nguvu tulionayo jeshi la polisi, haziwezi kuwasaidia wakakufa nazo. Kwa hiyo waliona njia pekee ni kutoroka kimya kimya, na hizo ni mbinu za kihalifu tu
Sasa. Okay.
kwa DPP Dodoma.
Kwa DPP. Okay.
Ndio maamuzi yatatoka kule,
Okay.
kwa sababu unafahamu siku hizi sisi hatupelelezi na kuandaa mashtaka.
Okay.
Angekuwa tunaandaa mashtaka wangepelekwa wote tuliokuwa tunawakamata, lakini wanampeleka kule kwa ajili ya kupata ushauri wa kisheria na pengine ya kuprefer charge kwa ajili ya kuwashtaki wahusika.
Aliyetekwa amekutwa Gymkhana usiku. Watu wanajiuliza aliendaje pale? Lakini alipokutwa pale na bunduki zikaachwa pale, unajiuliza tu, huyu mtekaji amemleta hapa na ameamua kuondoka. Aliondoka bunduki akaziacha. Je, angekutana na watu wanaomtafuta njiani polisi? Wakajaribu kulichoma gari, lakini baadaye tunamwona aliyetekwa wanakunywa chai na Mambosasa. Maelezo hayapo. Lakini baada ya siku chache tukaambiwa nyumba ya alimokuwa ametekwa ni hii hapa, na aliyekuwa anawabeba wale watekaji ni huyu hapa. Watanzania tukakaa tunasubiri huyo sasa atakuwa ndio root cause wa kupelekwa mahakamani na kusikia kitakachotokea. Baadaye kimya kimya mpaka leo, miezi imepita. Sasa ile inatoa maswali mengi ambayo hayana majibu. Labda ndiyo mambo ya kisasa kama lilivyo kamanda Mambosasa wa hapa Dar es Salaam, kwa sababu Watanzania walitegemea baada ya kushikwa yule aliyekuwa na waferi wale